Mheshimiwa Hamidu Hassan Bobali dakika 3, atafuatiwa na Mheshimiwa Alan Joseph Kiula. Mheshimiwa Augustino Manyanda Masele ajiandae.
Nikushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, itoshe kusema hongera kwa watumishi wa wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka jana nilisimama nikashika shilingi ya Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya mradi wa LNG na nafikiri waziri anakumbuka. Nashukuru kwamba wameanza kulipa na ni jambo la heri kabisa, lakini tu nitoe wito kwamba sasa baada ya kushalipwa basi Mheshimiwa, mradi usichelewe tena. Mheshimiwa Naibu Spika, wenzangu nimewasikia wakisifia REA na mimi nazungumza kwa huzuni kubwa. Katika kipindi chote cha miaka 5 sasa, jimbo la Mchinga halijanufaika hata kijiji kimoja. Hatujapata umeme wa REA katika hivyo vijiji 8,000 ambazo tayari serikali imeshapeleka. Jimbo la Mchinga hatujapelekewa hata kijiji kimoja katika ndani ya serikali ya awamu ya 5. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri, hili take note, kwa sababu ni historia kwamba kila mbunge anayesimama hapa anasema amepata vijiji, amepata vijiji. Mimi sina cha kukumbuka zaidi tu ya hii miradi ya LNG ya gesi na kulipa fidia pale wananchi pale Kilangala, kutuletea mradi wa maji. Lakini kwenye umeme, Mheshimiwa Kalemani, hebu angalia, na tunavyo vijiji ambavyo vimeingia kwenye mpango, na Mkongo, Dimba, Ruvu, kijiji cha Mnyangara na vijiji vingine. Lakini miaka yote tumekuwa tukiambiwa, na Mheshimiwa Naibu Waziri alikuja hivi karibuni tena, Mheshimiwa Naibu Waziri alinipa matumaini makubwa na nimpongeze. Tulifanya mkutano vizuri kabisa na wananchi, hakuleta habari ya siasa, tulifanya mkutano kwa ajili ya kuleta maendeleo. Ni historia kabisa. Na Mheshimiwa Waziri pia umekuwa ukipita na ukitoa maelezo. Kwa hiyo Mheshimiwa, naomba katika kipindi kilichobakia hiki basi walau Ruvu na Dimba ambao vimeingia kwenye awamu hii ya 3 wapelekeeni ili na wao waone matunda ya serikali ya awamu ya 5 kwenye sekta ya umeme. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nilisimama kusema haya kwamba mmefanya vizuri kwenye sekta ya gesi. Naunga mkono mlichokifanya LNG, naunga mkono pale Kilangala mmetupatia kisima cha maji chenye zaidi ya shilingi milioni 53 kama fidia kwa wananchi ambao mashamba yao yaliunguzwa moto wakati ule wa ujenzi wa Mkuza. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tuangalie sasa kwenye umeme. Tuangalie, una mtendaji mzuri wa TANESCO pale, nampongeza sana yule injinia wa mkoa na mainjinia wote wanafanya kazi vizuri, nashirikiana nao, panapotokea shoti wanaenda kurekebisha kwa haraka. Lakini kwenye swala la REA, Mheshimiwa Waziri, tuangalie na sisi tuweze kuandika historia kwenye awamu hii ya 5 katika kipindi hiki cha miaka 5. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana.